Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 9. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 8 tulisha pale ambapo ilikuwa ni tayari Jumapili na Mariamu yuko tayari studio kwa ajili ya kuendelea na simulizi yake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 9. Kikubwa kilichonileta hapa ni kuweza tu kupata msaada kwa tatizo ambalo niko nalo sasa. Mariamu akazungumza vile. Tatizo gani Mariamu? Nikamhoji kwa lengo la wasikilizaji waweze kujua pia Mariamu alikuwa na tatizo gani. Nina madhara kwenye ovari zangu. Mariamu, madhara gani hayo? Lakini kwanza kabla ya kueleza hayo madhara, ningependa umfahamishe mpenzi msikilizaji, mara baada ya kutoka kule mji wa kutisha na kurudi duniani na kisha kukutana na mjomba wako, maisha sasa yaliweza kuendeleaje? Maana msikilizaji atakuwa anahitaji kufahamu hayo yote. Sawa. Mara baada ya kufika pale nyumbani kwa mjomba, ndio hivyo tuliendelea na maisha yetu, kwani nikiwa nakataa kabisa kuolewa kila alipokuwa nakuja mwanaume kwa lengo hilo la kunioa, kwa sababu nilikuwa naogopa sana isije kunitokea yale ambayo yamenitokea mwanzo. Walikuja wanaume wangapi jumla kutaka kukuoa? Nilimkatisha kwa swali hilo. Walikuja kama watatu hivi, na wote waliwakatalia, kwani nao walikuwa wameoa mataala vile vile. Hapana, sema tu moyo wangu ulikuwa umeshakataa kabisa kuolewa. Daya Mariam, ikawaje mara baada ya hapo? Baada ya hapo niliendelea kuishi. Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, mjomba aliendelea kunifariji na kunilea. Lakini mwaka juzi nikaja kupata pigo jingine ambalo ni kubwa mpaka leo na limenitia doa sana katika maisha yangu. Mariamu akaacha kuhadithia na kuanza kulia. Alikuwa analia Mariamu. Alikuwa analia Mariamu mara baada ya kuzungumza vile, lakini nilipombembeleza akaacha kulia na kisha akaendelea kuzungumza. Mjomba wangu ambaye ndiye ndugu pekee aliyebaki katika dunia alifariki, na hapa ndipo maisha ya taabu yakaanza kuwa juu yangu. Ilikuwa inafika hata siku nakosa pesa ya kula, lakini hivyo hivyo majirani walikuwa wananisaidia. Mariamu alizungumza vile kwa uchungu mzito sana. Alizungumza vile Mariamu. Pole sana Mariamu, pole sana. Mpenzi msikilizaji, Mariamu anatuambia kwamba amempoteza mjomba wake ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa ndiye ndugu pekee aliyebaki hapa duniani. Na kumbuka kwamba hana mama, baba yake hana pia, na hata mdogo wake wote na marehemu kwa sasa hivi. Inasikitisha sana, na isitoshe kwamba bado ni binti mdogo, ni kijana, lakini yote aliyopitia katika maisha ni makubwa sana. Nilizungumza vile kwa msisitizo sana kupitia mic za Simulizi Mix FM, lakini pia hata mimi nilikuwa nalengwa lengwa na machozi, na kuna baadhi ya wafanyakazi wenzangu pia waliokuwepo pale studio walikuwa wanalia pia. Ilikuwa ni simulizi ya kusikitisha mno. Ilikuwa ni simulizi ambayo kila mtu atakayeisikiliza basi ataguswa kweli kweli. Basi mpenzi msikilizaji, tupate break fupi, alafu tukirudi tutakuja kumsikiliza Mariam ni nini ambacho ataendelea kutuambia. Nilizungumza vile huku nikiwa naruhusu matangazo yaende hewani. Mara baada ya muda mfupi tukaweza kurejea na Mariamu akaendeleza mkasa wake. Basi mwezi mmoja mbele nikaanza kusikia maumivu makali sana. Yalikuwa yanakuja na kukata, na wakati mwingine yalikuwa yanadumu hata zaidi ya masaa 6. Pole sana. Hayo maumivu yalikuwa ni sehemu gani? Nikamuuliza swali. Ilikuwa ni sehemu nyingi tu za mwili wangu, kama vile maumivu kwenye nyonga, kwenye uke, mapaja, hata chini ya kitovu vile vile. Pole sana. Kwa hivyo mpaka sasa hayo maumivu bado yapo. Kwa sasa yamekata kidogo, lakini asubuhi nilipokuwa naamka tu yalikuja na kudumu kwa nusu saa hivi na kisha yakaacha. Na huwa yana muda maalum ya kuanza kuuma au ni muda wowote? Hapana, ni yenyewe tu yatakavyoamua basi yanakuja. Ikawaje?
Basi nikaenda hospitali mara baada ya kubangaiza kazi za hapa na pale na kupata pesa. Japo ngoja kwanza. Nikamkatisha naye akaacha kuzungumza na kisha kunitazama. Kazi ulikuwa unafanya wapi na ilikuwa ni kazi gani? Ilikuwa ni pale nyumbani kwetu. Kuna nyumba ya jirani ambayo walipanga wanafunzi wa chuo. Sasa ya wanafunzi nikawa nawafulia nguo zao na kuwafanyia usafi. Kwa hivyo akawa ananipa pesa kidogo kidogo. Ndio hizo ambazo nilikuwa naweka, baadaye zikanisaidia kwenda hospitali. No, okay sawa. Basi tuendelee kufahamishana. Nilipoenda hospitali nikapigwa ultrasound na ndipo nikaonekana kwamba nina uvimbe kwenye ovari. Du. Pole sana Mariam. Naomba nikukatishe kidogo na kisha tutarejea mpenzi msikilizaji. Kipindi ukiwa unaendelea kumsikiliza mwanadada Mariamu aliyepitia mapito mengi kama ambavyo unaendelea kumsikiliza hapa. Kuna tangazo kidogo tu limeletwa hapa kutoka kwa wadhamini wetu ambao ni Simulizi Mix Entertainment. Ndio wadhamini wakubwa sana kipindi hiki cha Maisha na Mikasa, na wao ndio waliweka hata huko YouTube simulizi ya Mariamu ya ulimwengu wa kutisha. Na kama hujaipata nisisitize tena kwamba unaweza kutupigia tu hapa 0677 062 012 uweze kutumiwa yote katika WhatsApp yako. Na Mariamu mwenyewe ambaye yupo humo kwenye hiyo simulizi niko naye hapa tayari, ana hadithi ya mkasa huo. Ehe, Mariamu. Sasa tunaweza kuendelea kwamba ulikutana na uvimbe mara baada ya vipimo vya ultrasound. Je, madaktari walikueleza kwamba sababu za uvimbe zilikuwa ni sababu gani? Ya, walitoa sababu nyingi sana, lakini kubwa iliyoniingia kichwani ni ile ya kuzuia periodi. Kwani ulikuwa ukizuia periodi? Hapana, sikuwa naizuia mwenyewe, lakini kule mji wa Kichawi ndio walikuwa wakinifanyia hivyo kwa kunipa madawa na hata mimi kuniingiza vitu visivyokuwa vinafaa katika sehemu za siri. Mariamu akaeleza kwa unyonge mkubwa sana, bali alikuwa anasikitika sana Mariamu. Alikuwa anasikitika sana kwa akiwa anaeleza hayo yote, na ndipo pale alipoeleza lengo kubwa la yeye kufika pale katika studio za Simulizi Mix FM kwamba ilikuwa si lingine bali ni kuja kuzungumza na Watanzania wamsaidie pesa ya matibabu, kwa sababu ilikuwa inatakiwa afanywe upasuaji ili kutokomeza tatizo hilo, na pesa ilikuwa inahitajika ilikuwa ni nyingi sana kiasi cha kushindwa kabisa kuimudu. Kwa hivyo kama Watanzania tulivyoumbwa kwa upendo wa hali ya juu, bila kujarisha dini, bila kujali kabila wala tofauti nyingine, Mariamu aliweza kusaidiwa pesa ya matibabu, na akatokea maalimu mmoja na kuamua kumchukua aishi naye kama binti yake kutokana na kupendezwa na imani ya binti huyo. Basi mkasa wa binti Mariamu ulipoisha, binti huyo ndio habari zake zikawa zimekomea pale katika kituo chetu cha redio. Simulizi yake ilikuwa imeishia pale. Maisha nje ya utangazaji yalizidi kusonga mbele, huku ahadi kede kede za kuoana mimi na mpenzi wangu Anita zikizidi kushika hatamu. Nilikuwa najitahidi sana kuwa mwaminifu mbele ya mpenzi wangu. Nilikuwa namwahidi pia kumlindia penzi lake lililokuwa na thamani ya waridi na mkakasi. Nilikuwa naahidi kumlindia penzi lake mpenzi wangu Anita. Nilikuwa nazidi kupata umaarufu mkubwa sana kupitia sauti yangu, na hata kuna baadhi ya wadada wa mjini pia waliobahatika kuzipata nambari zangu. Walikuwa wananisumbua sana kwa meseji zao za ovyo ovyo tu wakidai kwamba walikuwa wananihitaji kimapenzi. Lakini kwa sababu nilikuwa nathamini sana mahusiano yangu niliyokuwa nayo, lakini pia nilikuwa nathamini sana mwili wangu, jambo hilo nilikuwa nalipinga vikali sana na kuwatolea nje. Na hapo ndipo nilipata wazo la kubadili namba za simu, na hilo nikaweza kufanikiwa. Niliweza hata kubadilisha nambari zangu za simu. Lengo lilikuwa ni kulinda penzi langu ambalo nilikuwa nimelihangaikia usiku na mchana kuweza kulipata. Nambari zangu hizo mpya zikabaki kuwa siri kwa watu wangu wa karibu pekee. Nikiwa kitandani nimelala na mpenzi wangu Anita saa 4 za usiku, huku hewani sauti ya Hansi Marcelin kupitia kipindi cha Huba kilichokuwa kinarushwa na Simulizi Mix FM zikiendelea kutuchombeza. Maongezi yetu ya kimahaba yalizidi kunoga. Kwa kweli Anita alikuwa na mwanamke ambaye sikujilaumu kabisa kumpenda. Nilikuwa nimempenda kwa haki na alikuwa anastahili upendo wangu. Licha ya mwanadada huyo kujaliwa sana uzuri wa nje, na hata ndani ya uwanja wa faragha pia alikuwa na kipaji cha ziada. Alinishauri kitu ambacho sikuwa nakifikiria kabisa hapo awali.
Pale kitandani, akili ikiwa imeshapozwa na huba tamu za usiku ule, akanishauri kwamba tuanzishe TV online ambayo inaweza ikasaidia kutoa habari mbalimbali na hata zile ambazo redio yetu haikuwa na uwezo wa kuzifikia, basi tungeweza kuziweka huko YouTube kwenye online TV. Nilipokea vizuri wazo hilo na nikaahidi kulifanyia kazi wazo lake mpenzi wangu. Hata sikumbuki usingizi ulinivamia saa ngapi. Ninachokumbuka mimi ilikuwa ni mipapaso ya binti yule kifuani kwangu kwenye vinyoleo vya kiasi ambavyo watoto wa mjini huviita garden love. Mipapaso ile ilinipa raha ya usingizi juu. Nilikuja kushtuliwa asubuhi na alarm kutoka kwenye simu yangu. Lakini kwa kuwa siku hiyo ilikuwa ni mapumziko, yani ilikuwa ni Jumamosi, niliendeleza usingizi na nilipomuona mwenzangu pia bado yuko katika usingizi. Jumapili nyingine ambayo ilikuwa na utulivu wa aina yake, kwani hata hali ya hewa pia ilikuwa ni ya ubaridi kama ilivyo Jumapili zote. Kipindi cha maisha na mikasa hushika nafasi yake pale Simulizi Mix FM. Basi na Jumapili hiyo pia nikajiandaa tayari kabisa kwa ajili ya kukirusha kipindi hicho. Nikiwa nimeshafungasha nyaraka zangu muhimu tayari kwa kuondoka, ndipo simu yangu ya mkononi ilianza kuita, na bila kupoteza muda nikaipokea mara baada ya kumgundua mpigaji. Hello darling. Nilipokea simu hiyo kwa pause nikizungumza na Anita. Yes baby. Good morning. Anita alizungumza huku akiwa anaachia mwayo, ishara ya kwamba alikuwa ameamka muda sio mrefu. Fine baby. Sijui wewe tamu yangu umeamkaje? Nimeamka salama tu, lakini baridi sana mpenzi. Alizungumza vile kwa kudeka. Kipindi nazungumza na simu hiyo, nilihisi kwamba kuna mtu alikuwa nyuma yangu. Niligeuka huko nikiwa naendelea kuzungumza na simu hiyo, lakini sikuweza kabisa kuona mtu yoyote. Nikapuuza huko nikiwa naendelea na mazungumzo ya simu. Aisee, na hali ya leo inashawishi kweli baby. Ngoja nikimaliza kipindi nitakuja huko. Nilizungumza huko nikiwa na tabasamu. Sawa baby, nitafurahia sana kukuona. Nikutakie kazi njema. Okay. Nashukuru sana mke wangu. Bye. Kipindi naagana na mpenzi wangu Anita, nilisikia sauti ya kike ikiniita kutokea nje ya chumba changu. Kwa hivyo mara baada ya kukata simu hiyo, nikauelekea mlango na kufungua kujaribu kuchungulia ni nani aliyekuwa ananiita, lakini hola, sikuweza kabisa kumuona mtu yoyote. Sikuweza kabisa kumuona mtu yoyote pale nje. Lakini wakati nikiwa nimesimama pale mlangoni nikiwa naangaza huko na kule kujaribu kumtazama yule mtu aliyekuwa ameniita, nilihisi kama kuna mtu tena nyuma yangu, na tena safari hii akiwa amenigusa bega. Nikageuka kwa haraka huku nikiwa na hofu kubwa. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 10. Mimi naitwa FelixMwenda.